Ukiwa wewe una mifupa mikavu, for example, biashara imekaushwa, haisongi mbele, familia yako imekaushwa, haisongi mbele, maisha yako yamekaushwa, Mungu ana uwezo wa kurestore tena, upate nguvu tena. Kuanzia leo natabiria nguvu mpya, natabiria ukapokee neema mpya kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Basi Yesu akanituma kwa lunch wa siku ya leo, kwa wote wako kwa nyumba ya Bwana na wote wanaotusikiza, basi wakapokee nguvu mpya, wakapokee neema mpya kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo, bila kuruhusu kuwa stagnant. Naye Mungu atakuinua na atatenda makuu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza tokea na haijalishi una miaka ngapi. Kuna mambo Mungu anaweza tenda kwako, mambo mazuri. Kuna mambo yanaweza tokea mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako, anga yako ifunguke, Mungu abadilishe maisha yako. Manake kama unakomaa katika roho, kama unakuwa katika ulimwengu wa rohoni, kwa ulimwengu wa asili hautang'ang'ana. Yesu atatenda kwa ajili yako. Basi watu wengi wokovu wao ni kama dry bones, yaani mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji pumzi ya Bwana. Usipokee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea pumzi ya Bwana Yesu Kristo. In the name of Jesus. Pokea neema mpya siku ya leo kwa biashara yako, pokea neema mpya kwa maisha yako, pokea neema mpya in the name of Jesus. Kila maroho yaliyosababisha ukae ukiwa stagnant, nakemea kwa jina la Yesu Kristo, yakaondoke sasa, yakaachilie maisha yako, yakaachilie baraka zako, yakaachilie mafanikio yako, yakaachilie nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.